Mchekeshaji na mchungaji Masanja Mkandamizaji ameweza kumpongeza Diamond Platnumz baada ya kauli yake ambayo aliongea jana kwenye interview wakati alivyoulizwa kuhusiana na Harmonize. Sasa alichoulizwa Diamond ni kwamba anajisikiaje pale ambapo anaona Harmonize anapita kwenye zile njia zake, ni kama tu anatumia zile silaha ambazo Diamond alikuwa anazitumia. So nataka kwanza usikilize kile ambacho alikijibu Diamond Platnumz and then nitakuja nikusomee kile ambacho Masanja amekiandika kama kumpongeza.
Nimejitahidi kila msanii nimpush kadri ninavyoweza. So nimempush Harmonize mpaka kufikia hapo alipo. Rayvanny kila mtu sehemu yake. So na nafikiri pia nao wana right. Sasa ni wakati sahihi pia kama mtu pia anaweza kuwashika kwa support watu wengine pia nao wafanye hivyo. Ushaelewa? Na uzuri wa WCB sisi tulivyo bana, tamanio letu ni kuona vijana kama vijana tunazidi kusaidiana, tunazidi kusapotiana. So the more mtu anapofanikiwa na kuwashika watu wengine ni jambo zuri sana. So mimi naomba watu waendelee kumsupport, waendelee kumuunga mkono kwa kitu anachokifanya, kwa sababu furaha yangu mimi ni kuona Watanzania na vijana wengi waliokuwa na talent wanazidi kufika, talent zao zinaonekana. Pengine mimi nisingepata bahati ya kumshika mkono, watu wasingeona talent yake Harmonize. Kweli watu wanamuona talent yake. So wengine pengine wanaweza kuwa wanajisikia vibaya labda kwa sababu uko katika nafasi ya kuondoka kwa WCB, lakini wasisikie vibaya kwa sababu sisi wote ni kusupport. Sasa tuendelee kusupport watu tofauti tofauti, tumshike na mwingine tu, watu kama 20 kama 100, wote watu wanafanya vizuri vizuri. Nafikiri itasaidia muziki wetu kukua sana. Mimi katika
Well, hayo ni majibu ya Diamond Platnumz wakati anaulizwa kuhusiana na swali hilo la Harmonize. Sasa Masanja ambacho amekiandika, kwanza amepost hiyo clip alafu akaandika maneno makubwa kabisa haya Nasibu. Mungu aendelee kukuinua ufanikiwe zaidi na zaidi. Alafu akaweka kwenye mabano kwamba ninaandika haya kwa hisani ya bando la watu wa Marekani. So unaweza kaona kwamba Masanja amekuwa ni mtu ambaye yuko very positive sana. Utakumbuka hata kipindi kile ambapo Harmonize anatangazwa kuondoka WCB kwa mara ya kwanza, aliweza kuandika baada ya kuonekana kama watu wanamshambulia sana Harmonize, akaweza kusema kwamba mtoto amekuwa kama anaweza kujitegemea na nini, mwacheni aende. Na mwisho wa siku tu kwa sababu ameondoka kwa heshima, basi na nyinyi nitakao muendelee kumheshimu na kumsupport pale inapotakiwa, au vipi? So hata hii vile vile ameweza kumpongeza Diamond baada ya kuzungumza hilo, na tuliongea vile vile kwenye recap iliyopita na Fredrick Mundala kuhusiana na kile ambacho Diamond amekizungumza. Amekuwa very smart na the way ambavyo anaongea inaonekana ni mtu ambaye anayafurahia sana mahusiano ya Harmonize, ukizingatia kwamba lile ni zao lake, au vipi? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.